Habari na karibu kwenye mafunzo ya Adobe Premiere Pro. Naitwa Sami Tambo kutoka Onpointgraphics, ambapo nitakuletea mafunzo haya kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho. Premiere Pro ni program ya Adobe Company ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kuedit video, na tutaenda kutumia Adobe Premiere Pro 2023 ambayo ina feature nyingi mzuri na haina tofauti sana na zile za nyuma, lakini utofauti wake kwenye interface tu kidogo wamefanya maboresho. Kwa tutaenda kuona hatua kwa hatua the way tutavyofanya, tunavyoweza kutumia program, lakini pia the way tunavyoweza kufanya editing ya video mbalimbali. Kumbuka kwamba moja ya program kubwa sana kwenye sekta ya video editing duniani ni Adobe Premiere Pro. Inaongoza kwa sasa nadhani. Lakini pia kuna program zingine ambazo zipo kama DaVinci Resolve na zinafanya vizuri sana kwenye video editing, ambayo nadhani ndio inakuja kwenye nafasi ya pili, inajitahidi sana. Na katika mafunzo haya tutaenda kujifunza vitu vya msingi vya kuvitambua wakati tunatumia Adobe Premiere Pro, lakini pia the way tunavyoweza kuingiza video zetu, kuexport video, kufanya editing, kuingiza audio na vitu vingine. Kwa hiyo tutaenda kuona hatua kwa hatua. Katika video hii ya utangulizi nitaenda kuelekezeni tu the way tunavyoweza kufungua programu yetu ya Adobe Premiere Pro. Nadhani umeiona the way wakati inafunguka. Lakini pia hapa kuna sehemu ya project pamoja na open project. Kama haujawahi kutumia kabisa program yako ya Premiere Pro, hapa hautokuta kitu chochote zaidi ya utakuta sehemu tu inayokuelekeza kwamba edit, wanaweka edit, import, kitu kama hiko na vitu vingine, vitu kama maneno matatu, na kisha chini watakuwekea exit na create au create peke yake. Kwa hiyo huku pembeni kushoto kutakuwa na neno project, new project, na hapa open project. Kwa hiyo hapa sisi tutaenda kwenye new project. New project maana yake tunaenda kuandaa sehemu mpya ambayo tunaenda kufanyia project yetu au video editing zetu. Kwa hiyo utachofanya, njoo hapa click new project, na baada ya hapo utakuja ndani ya project yako sasa ya programu yako ya Premiere Pro, ambapo hapo utakutana na import, edit na export. Import ni kitendo cha kuingiza video yako, audio au picha kutoka nje kwenye PC yako na kuingiza ndani ya programu yako ya Adobe Premiere Pro. Edit ni kitendo cha kuweza kuedit kile kitu ulichokiingiza. Inawezekana kukikata, kupunguza ukubwa, kuongeza rangi, kupunguza rangi au kuweza kuweka audio na vitu vingine. Export ni kitendo cha kutoa kitu chako, nini video yako ambayo umeshaiedit tayari na kuweza kuitumia kwenye matumizi mbalimbali kama YouTube, kwenye television na sehemu zingine. Kwa hiyo tutaenda kuona hatua kwa hatua. Kwa hiyo hapa juu kuna kitu project name, kwamba je, hiko kitu unachoenda kukitengeneza kinaitwa jina gani? Kwa mfano sisi hapa ngoja tuandike labda class 01 kama hivi, kwamba hii hapa ni darasa letu la kwanza kwenye mafunzo yetu ya Adobe Premiere Pro video editing. Na huku mbele utakutana na project location, kwamba unahitaji hii project yako ikae sehemu gani. Kwa mfano, kwa sababu mara nyingi sana wakati una edit hizi programs na autosave, kwa hiyo inawezekana kuna caches mbalimbali ambazo zitachukuliwa zitakaa sehemu fulani, ili mradi baadaye ukitaka ku access iwe rahisi. Kwa hiyo hapa utachagua sehemu ambayo unahitaji. Kwa hiyo hapa mimi nimechagua local disk C ambayo ni users pamoja ni document ambazo zitakaa kwenye document. Hapa kuna jina ambayo itajiandika kama hivi Adobe Premiere Pro 2023. Kwa hiyo ukiklik hapa kama unataka ubadilishe, utakuja hapa sehemu ya choose location na itakupeleka kwenye file zako mbalimbali, na utakuja kuchagua location ambayo unahitaji ikae hizo caches zako na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nitaacha hapo hapo. Kwa hiyo hapa huku kwingine utaacha kama kulivyo, kama hivi hapa unaweza ukazoom kwa kupeleka kuzoom au ku adjust size ya thumbnail na vitu vingine kama hivyo inavyoonekana. Lakini kwa sasa hizi hapa nakushauri achana nazo. Kwa hiyo tutachofanya tutaenda kuangalia nani nyingine. So hizi hapa utaziona zipo kama nani zako save game na vitu vingine ambazo zinakaa kule kwenye folder zako ambao unaweza kuchagua kwa ajili ya kuweza kuwekea hizi faili zako. Mbali na hapo pia unaweza kuziselect file zako zikae katika muundo wa listing view, kwamba zijipange hivi kutoka chini kwenda juu kama hivi, au kaziweka zikae katika grid view, kila moja ikae kwenye pop-up yake.
Hapo baada ya hapo, huku chini huku kuna hizi hapa logo, unaweza kuziacha kama zilivyo, na unachotaka kufanya baada ya hapo, wewe njoo tu hapa click create hapa, ambapo hapa kuna sequence utaachana nao. Sequence 01 imejiandika, new bin hatutoiweka, tutaweka kule ndani, na kisha nitakuja ku create kama hivi. Kwa hiyo ukisha click create hapo utasubiri ifungue. Oh, sorry, ngoja tuangalie ya ina load. Kwa hiyo itakuwa inakuja kufunguka na itaonekana kama hivi inavyoonekana. By the way, hapa tukiangalia programu, tukiangalia hapa ndio ndani ya programu yetu ya Adobe Premiere Pro. Sasa inawezekana kwa wale ambao watakuwa wanachukulia kama unachukulia mafunzo direct kwenye kama kwa Telegram, nadhani kitu kama email, nitakuwekeeni na program ya 2023 Adobe Premiere Pro. Lakini kama unachukulia mafunzo yako kwenye, kama unachukulia mafunzo yako, kwa hiyo sorry, kuna kitu kidogo naona kimeinterfere. Kwa hiyo tutaweka na program ambayo tutakwenda kuitumia ya 2023. Lakini kama kwa wale ambao wanatumia program, labda anahitaji tu mafunzo, program wanasema anayo, labda anayo program ya miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo program za miaka ya nyuma hapa hii hapa, baada hivi faili za juu sequence na vitu vingine hapa juu, hapa katikati utakutana na sehemu za file ambazo zitakaa kama vile audio, edit, color na vitu vingine vitakaa hapa juu, ambapo imekaa hii import na vitu vingine hapa juu. Kwa hiyo hapa kukishaingia kwenye programu yako inabidi uje hapa kwenye edit na new window, kisha nenda workspace, kwa sababu wewe ukifungua program utakutana imekaa kama hivi inavyoonekana hapa, kwamba hapa kutakuwa na sehemu ya learning, huku kutakuwa na sehemu ya learning, hutaikuta ipo kama hivi. Kwa hiyo unachotaka kufanya wewe select window, nenda workspace, kisha njoo select hapa, njoo select editing kama hivi, ambapo uta select editing itakupa pop up ya kuweza kuedit vinani zako, kuedit video zako. Kwa hiyo hapa kuna vitu vinne. Huku juu utakutana na source. Source ni sehemu ambapo unaweka clip yako na kisha unaweza kuikata na kuipeleka sehemu ya program. Hapa program ndipo zinapo display video zako baada ya kuwa edited. Hapa pembeni tutaenda kuona. Lakini huku chini ni sehemu ambapo una import, kuingiza file kutoka kwenye kompyuta na kuleta hapa. Kwa hiyo tutaenda kuona kuanzia kwenye video zijazo. Na huku chini ni timeline. Timeline ni kama kwenye program za Adobe, Photoshop, Illustrator kule ni sehemu ambayo ni kama layer inakaa kwamba video yako, audio zako baada ya kuwa unaziedit unaziweka hapa na unaweza kuzisqueeze unavyotaka wewe mwenyewe. Lakini pia hapo pia unaweza ku squeeze unavyotaka wewe. Kwa mfano kama hii hapa unaweza ku drag na ukaileta kama hivi hapa. Lakini pia hapa kuna tools ambazo unazitumika kama hivi selection tool, tools za kukata hivyo laser tool, kuna pen tool, rectangle tool, hand tool na vitu vingine kama hivyo vinavyoonekana. Lakini pia hata hapa una uwezo wa kuongeza hivi tools zako zikakaa hivi, lakini nashauri sana usiziongeze sana. Hakikisha kwamba eneo hili hapa la timeline pamoja na program sequence linakuwa na space ya kutosha uweze kufanya nani editing yako vizuri. Hapa pia unaweza kuongeza hivi nani zako kama hivi, ili mradi uweze kuona hizi detail ambazo zipo huku chini zote. Kwa hiki ndicho nilichotaka kuelekeza kwenye video hii. Kwa hiyo katika hii window ukienda hapa workspace na sequence, kama unatumia version za nyuma, hizi hapa kuanzia hapa hizi assembly, audio, color, editing, effect na hivi vyote unavyoviona hapa utavikuta vimekaa hapa juu, hapa vimejipanga pamoja hapa juu. Kwa hiyo wewe ukifika hapa utakuja utaiselect tu hapa edit ile pap, ukiselect itakuleta moja kwa moja kwenye panel kama hii hapa au workspace kama hii hapa ambayo tunaiona. Lakini kitu samani nikitaka kusahau, kitu cha msingi zaidi, workspace unaweza kuisave. Kwa mfano kama mimi hapa naweza kuja nikaselect kama hii hapa ni workspace yangu ambayo nimeshaiandaa tayari, ipo kama hivi inavyoonekana hapa. Naweza kuja nika drag nikaweka kama hivyo. Kumbuka hapa nikienda workspace kisha nikaenda workspace hapa nikaja reset save the layout kama hivi, itarudi na kuwa kama hivi ilivyokuwa mwanzo wakati tunafungua. Kwa hiyo hapa kwa mfano nikisema nitai drag hii hapa program hii hapa program panel yangu ije hapa, na kisha nita drag hii hapa project panel yangu kwa mfano kama hivi, ili mradi iweze kuonekana yote kuanzia hapa delete, new item, new bin mpaka huku, na kisha hapa huku kwingine nitaacha kama kulivyo. Kwa hiyo nikitaka ni save hii hapa iwe kama ndo workspace yangu ambayo nitaifanyia kazi, nitaenda kwenye window kisha nitaenda workspace na nitakuja kwenye save as a new workspace. Kwa hiyo nita click na hapa naweza kuandika labda mafunzo, labda work Space kama hivi, mafunzo workspace, na kisha nita click hapo okay, na itakuwa tayari hapo ipo saved. Kwa hiyo sasa hivi nikija hata hapa nikienda kwenye workspace, nikija kwa mfano hapa kwenye editing ambayo ni hii hapa, unaona ipo editing kama hivi, itaikuta itakuja hii hapa kama hivi tuliyoiona tulioweka mwanzo. Lakini nikisema kwamba hapa nimekuja kwenye window tena workspace na nikaenda kwenye reset saved layout ya hii hapa editing, itakaa kama hivi. Nikiitaka iwe kama mwanzo ile, nitakuja kwenye workspace yangu ambayo nimeiandaa, ambayo hii mafunzo workspace, ambayo itakuwa itakaa kama hapa inavyoonekana. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda kwenye editing hapa, workspace yetu nayo itakuwa kama hivi kutoka na mwanzo tuli select ikiwa kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni simple kama hivyo inavyoonekana. Mimi ni Sami Tambo kutoka Onpointgraphics, na hii hapa ni video ya utangulizi ya mafunzo yetu ya Adobe Premiere Pro video editing. Tukutane kwenye video namba 2 ambapo tutaenda kuanza kuangalia the way tunavyoweza kutumia hizi project panel zetu, na tutaenda hatua kwa hatua mpaka tutafikia hatua ya kufanya editing za video kama pro au experts au wataalam au professional. Asante na nikutakia wakati mwema. Kikubwa fanya practice, na pale unapokwama hakikisha unauliza. Kwa heri.